Ambavyo nilitabiri ni kumuona Azizi Andambwile akitumika, na kweli Azizi ametumika na akaonyesha performance ya hali ya juu sana.
Yeah. Mm.
Na ile kusema kwamba wachezaji wapya hawawezi wakapewa nafasi kubwa kwenye michezo kama hii, hilo lilitokea.
Yeah.
Ukiwaona Simba watu ambao waliwatumia jana kama wachezaji wapya ni tayari watu ambao wameenda kama ma replacement ya watu.
Mm.
Ukiangalia Nabi Kamara amecheza eneo ambalo mtu ambaye alikuwa anatumika msimu uliopita hakuwepo. Ukimwangalia Lassane Kante,
Kouma. I mean, okay.
Kante, Alassane Kante yeye pia naye alienda sehemu ambapo alikuwa anatumika mtu ambaye msimu uliopita walikuwa naye, sasa hivi hayupo.
Oh, Alassane. Yeah. Mm. Yeah.
By the way, game ilikuwa nzuri sana, na kama Simba walishindwa kushinda jana, sijajua vizuri kama wanaweza kuja kushinda hata katika michezo ya ligi dhidi ya Yanga, kwa sababu ukiangalia jana wameishika game vizuri kuanzia kipindi cha kwanza.
Mm. Yeah.
Wamecheza vizuri sana Simba jana. Pengine naweza kusema maingizo yao mapya yalikuwa bado hayaja experience vizuri mechi yao na Yanga, kwa sababu ukiangalia Yanga alitumia wachezaji wake wengi, asilimia kubwa ni mmoja tu ambaye ndo aliyeanza ambaye hakuwepo, ni Azizi Andambwile katika ule mchezo ambao Yanga walishinda bao 2-0 msimu uliopita.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo game jana ilikuwa nzuri, ukiangalia pande zote mbili tumeona ubora wa wachezaji. Simba na timu nzuri sana, na hata kama jana kafungwa amepoteza dhidi ya Yanga, lakini tayari tumewaangalia namna gani wanavyocheza.
Mm.
Yule beki Rushine ambaye nilisema kwamba kama atacheza vile ambavyo alicheza katika mchezo dhidi ya Gor Mahia, bado tutamuona ni mchezaji mzuri sana, na hilo limedhihirika jana.
Mm.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa bora katika mchezo wa jana kwa upande wa Simba.
Sure.
Na by the way pia mtu kama Chamou Karaboue, mimi sikuona sababu za kocha kutokumwanzisha mtu kama yule, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ametengeneza combination ya muda mfupi yeye na Rushine.
Mm.
Anacheza vizuri sana yule jamaa. Na hata ukiangalia pia Nabi Kamara amecheza vizuri, performance nzuri.
Mm. Mm.
Shomari Kapombe kama kawaida yake, ubora wake wa muda mrefu bado unadhihirika.
Yes.
Na ilikuwa ni mechi nzuri kiukweli. Simba walitakiwa jana au walistahili kushinda kutokana na vile ambavyo walicheza. Walionyesha ubora wa hali ya juu. Niliwaambia kwamba Simba ingii kama underdog. Uliangalia game ilivyokuwa ikichezwa.
Mm.
Aliyekuwa anajifanya anazuga kama underdog alionekana jana.
Simba ni kwa hii michezo sita, Simba ni underdog kwa Yanga.
Mm.
Sisi kinachotupa tafsiri ya underdog ni matokeo unayopata na mpinzani wako.
Mm.
Kama umefungwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, hujafurukuta katika hiyo michezo yote. Hicho ndio kigezo tunachokupa kwamba underdog ni nani anaonekana mdhaifu kwa mwingine.
Mm-hmm.
Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba jana Simba kuja kucheza na Yanga baada ya kuonyesha ule mchezo safi kwamba iko kigezo kinaondoa yeye kutokumuona kama amekuwa dhaifu mbele ya Yanga kwa misimu hii.
Yusufu, we kigezo kinachokufanya umtoe Simba as underdog ni kipi?
Mimi kigezo ambacho kinanifanya niseme hivyo kwa sababu wanasema kwamba dabi siku zote hakuna mtu ambaye anaingia kinyonge kwenye michezo ya dabi, hata kama una ubora kiasi gani.
Eh. Mm.
Tumeona Yanga kipindi ambacho hawakuwa kwenye ubora, Simba yupo kwenye ubora. Yanga walikuwa hivyo hivyo wanaingia kama underdog, lakini mwisho wa siku game inavyoenda kuwa uwanjani inakuwa tena umuoni underdog ni nani, kwa sababu game inavyokuwa inachezwa ni kama Benfica dhidi ya Qarabag.
Yeah. Mm. Of course.
Aliingia Qarabag kama underdog, si ndio?
Mm. Yeah.
Kutokana na taifa analotoka na ubora ambao Benfica yuko nao na taifa ambalo anatoka, lakini mwisho wa siku kilitokea nini uwanjani?
Yeah. Na katanguliwa goli mbili kavu.
Na sasa hiki kwa Simba jana, unajua ukiwa unaangalia mpira vizuri kwa engo zote mbili, upande wa huku na upande wa huku, utajua kabisa kwamba huyu anacheza kama mdogo, huyu anacheza kama mkubwa.
Mm. Wewe matokeo pekee mfululizo ndio yanakufanya unamtem Simba za underdog.
Pengine
Kwani ngoja niulize swali lingine na nitalitolea majibu. Kwenye mchezo wa jana wakati Simba anaingia kucheza na Yanga, nani katika pepa tu, nani alikuwa yuko favored?
Young Africans.
Alikuwa Young Africans.
Yeah.
Kwa nini alikuwa favored? Amepata matokeo mara tano mfululizo anapokutana na Simba katika michezo iliyopita, na jana amepoteza mchezo wa sita.
Bas sahi.
Kwani timu zote zinazoingia as underdog zinapocheza hata na timu kubwa, kwani huwa hazipati matokeo mazuri?
Zina.
Kupata matokeo wakati mwingine unaweza ukapata na ukaonyesha kandanda safi hata kama unaingia kama underdog. Kwa mfano Manchester United leo anaenda kucheza labda na maybe tuseme Sunderland, au Manchester United alivyocheza na Grimsby, ile timu ya daraja la ngapi sijui ya ligi ngapi huko. Si walifungwa? Kwani aliingia katika ule mchezo kama underdog ni nani? Si Grimsby.
Lakini mwisho wa siku si Manchester United alipoteza ule mchezo. Kwa hiyo mimi nachotaka kukupa scenario,
Ile United.
Mi nafikiri
nachotaka kukupa scenario ni kwamba Simba kwa michezo hii mitano, sizungumzii underdog in general kwamba mara zote Simba ameonekana kuwa underdog mbele ya Yanga. Nasema katika pepa na katika uhalisia, katika michezo sita na ukiweka wa jana, Simba amekuwa mdhaifu mbele ya Yanga, and that is ndio tafsiri ya underdog. Lakini wale ambao wameonyesha vitu, yani hautumii nguvu kubwa kuwaelezea.
Of course nadhani tayari washajitangaza.
Leo yes, leo ukimwelezea Nabi Kamara inaeleweka. Leo ukimwelezea Rushine De Reuck inaeleweka.
Of course. Inaeleweka. Yeah.
Leo ukimwelezea Ecua kuna namna ambavyo unaelewa.
Unajua kwa nini nimeleta debate? Jana usiku, of course kule Twitter kuna jamaa mmoja ameweka picha za Kamara pamoja na ya Doumbia pamoja na Alassane Kante. Hapa akasema what a performance kutoka kwa jamaa. Watu wakasema bro, mbona unatufanya sisi vipofu kaka?
Kuna namna
Hivi
Na sikiliza, na
yani
unajua nahitaji maelezo sana kuhusiana na huo ubora ambao mnaueleza.
mimi naelewa. Mimi naelewa, sikiliza. Alafu kuna watu ambao mtu kuweka tu mdahalo kwenye social media, cha kwanza mtu anaweza akasema tu what a performance kupima reactions.
Of course ni expert kwenye uchambuzi.
Yeah.
How kama unatudanganya?
Yes.
mimi Abu
Kuna wakati mwingine unaweza ukaweka kitu afu ukaangalia pia wanaoangalia mpira comment zitasema nini kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema what a performance, lakini anachokitaka pale kwamba amweka posti ni kuona kwamba maoni ya watu kuhusu walichokifanya ni nini.
Na sio mmoja. Eti Yusufu Doumbia, Kante.
Mimi nafikiri jana tulimzungumzia sana Doumbia.
Of course.
Tukasema kwamba Doumbia ni kuna waliokubali kwamba Doumbia ni mzuri na kuna ambao walikataa kwamba Doumbia sio mzuri, hakuna ambacho amekionyesha.
Of course.
Lakini mimi nasisitiza kwamba
Sio hakuna. Yaani kuna vitu vichache sana vya kiuchezaji anavionyesha, lakini kwa ile role yake mama
mimi
Yeah.
bado haiplay vizuri.
jana amezungumza kwamba Yanga wanaweza msimu huu wasifunge magoli mengi.
Of course, yeah.
Msimu uliopita aliongoza assist Yanga ni nani?
Ni Pacome.
Mzi
Pacome
Yeah.
Pacome.
alitengeneza zaidi. Yeah.
Yupo hayupo?
Yupo.
Yupo.
Yupo. Dube alifunga goli ngapi?
Dumbia.
Dube hakuwepo.
Dube.
Dube goli 13.
Dube alifunga 13, eh?
Yeah.
Yeah.
Mzize alifunga goli ngapi?
13 pia.
13.
13.
Si wote wapo.
Of course, yeah.
Yeah.
Nani walikuwa na
Aziz Ki alifunga goli ngapi?
Ezekiel
Aziz Ki
Kama sio 7 hivi.
alifikisha, yeah, hakufikisha 10 plus.
Yeah.
hakufikisha 10 plus, lakini alitengeneza kama
Alitengeneza, of course, yeah.
Yaani
8, kama 8 7,
Yeah.
sahi.
alikuwa anacheza kama 10 na ngapi hivi
Yaani ukika wote contribution ya Aziz, of course unafikisha 12
ukiweka zote.
Mimi
plus huko.
Na huyo Azizi ukimweka mweke pia na msimu uliopita.
nafikiri
Sio unamzungumzia tu msimu wa juzi, sio tu uliopita.
sasa Aziz Ki wa msimu, mimi namuelewa sana Yusuf anachokimaanisha.
Ndio.
Aziz Ki wa msimu uliopita sio Aziz Ki wa msimu juzi.
Yeah.
Aziz Ki wa msimu uliopita alikuwa na performance ambayo haikuwa nzuri sana.
Yes, sawa.
Wote tunakubaliana. Do you think kwamba Mohamed Doumbia anaweza akawa na worst performance kiasi hicho kwamba asifikishe walau
Ndio.
Assist 8 labda.
tunasema assist 8, goli 7?
Kwa anavyocheza anaweza asifikishe.
Wewe unafikiri
Kwa
Jana kama una
kwamba
anavyocheza.
kumbukumbu vizuri, Celestine Ecua kapigiwa pasi nzuri sana
namalizia kidogo. Namalizia.
Of course.
na Doumbia.
Yeah.
Kama angekuwa makini angefunga. Ilikuwa sio pasi nzuri ile.
Sasa kwa pasi moja.
Yani pasi moja
Kwa mfano
Yaani
unaoisema ile.
ngoja niulize swali.
hauhitaji upigiwe pasi 10 ili ulete mabadiliko kwenye mchezo.
Pasi moja. Ngoja na kitu ambacho ninachotaka kukisema ni kwamba mimi sio kwamba ninamkataa Doumbia total, lakini ninachotaka kukisema ni kwamba ninachotaka kukiona kwa Doumbia kwa kadri siku zinavyozidi kwenda ni abadilike, kwa sababu mimi ninavyokuwa namuelezea mchezaji anayecheza nyuma ya mshambuliaji, kuna vitu ambavyo nataka nivione kwake kila wakati, na hata unapofika kwenye ile karibu na final third, maamuzi yako unayafanyeje?
Sawa.
Leo tunawazungumzia kina Clatous Chama na kina Aziz Ki katika lile eneo la namba 10 kama ni miongoni mwa wachezaji ambao wana utulivu zaidi katika kuweza kuamua mpira upite wapi au mpira uelekee wapi. Ndio tafsiri tuliowapa wachezaji hao, tuliowapa potential na strength kubwa sana kipindi wanacheza.
Yeah.
Kwa hiyo kama Doumbia anataka hiyo strength na tuweze kumzungumza katika numbers zaidi, anapaswa aendelee kuboresha baadhi ya vitu.
Nadhani tunalizungumza eneo la kati ambalo ni sensitive, ambalo jana pia tulilizungumza kwamba linaweza kutoa inachukua muda gani, kwa sababu inachukua muda gani kuweza kutengeneza hilo eneo.
Yes. Yes.
Tunalizungumza hilo eneo ambalo ndio limekuwa likifanya production hao magoli. Doumbia, Alassane Kante, mnazungumza kina Andambwile hapa, mnazungumza Nabi Kamara ambaye alitolewa pembeni akapelekwa.
Yeah.
Inachukua muda gani kutengeneza hilo eneo?
Mimi nafikiri kwa Simba na Yanga, kama tulivyosema jana kwamba ushauri hizi timu za Simba na Yanga zinapokutana zenyewe, Na kocha unakuja ni mpya au wajui wachezaji vizuri, lazima utafata ushauri wa wale watu ambao wamekufanyaje, wamekutangulia. Jana Folz ametumia kile kile kikosi ambacho kiliwaadhibu Simba bao 2-0. Utofauti alikuwa ni mchezaji mmoja tu ambaye hakuwepo, ambaye ni Khalid Aucho, akaenda Azizi Andambwile.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Sasa Yanga waliocheza jana dhidi ya Simba ni wale wale Yanga ambao wanaijua Simba. Simba alikuwa na mabadiliko baadhi ya wachezaji ambao hawakuwepo katika ule mchezo waliofungwa mabao mawili, lakini Folz alienda kuwa win Simba jana kutokana na naweza kusema energy ya wachezaji wa Yanga. Yanga wana wachezaji ambao wanaipambania sana timu. Ukiangalia Yanga kila mchezaji anafanya majukumu yake kwa 100%.
Yeah.
Sisemi Simba kwamba hawana wachezaji wanaofanya hivyo, lakini Yanga ukiangalia wanacheza wana spirit kubwa sana. Na tayari wameshakuwa kama na muendelezo kwamba tunavokutana na Simba, yani tutafanya lolote lile Simba akae chini yetu.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Na hicho ndicho ambacho Folz nadhani amezungumza na wachezaji wake vizuri pamoja na benchi lake la ufundi. Ukiangalia na wazoefu wengi pale, meneja wa timu ana sasa hivi karibu na misimu mitatu minne yuko pale Yanga, anajua namna gani ambavyo hizi games zinachezwa.
Oh, yeah. Of course.
Jana Fadlu aliamini kabisa kwamba ndo mechi ambayo anaenda kupata matokeo bora, kwa sababu kocha kaja mpya, haijui Yanga vizuri, lakini hizi game huwa mbinu pekee ndo zinaweza kumnyanyua mtu. Jana Yanga alikuwa achezi ule mpira wa kwamba anafungua njia kama ambavyo tumeona kwenye michezo mingine. Jana Yanga alikuwa anacheza, kuna muda anaipoza game, anamwacha Simba miliki mpira, acheze mpira sana, lakini Yanga unawaona wameenda mara moja, mara mbili, mara tatu, wakaenda kupata bao kipindi cha pili.
Yeah.
Na Yanga amekuwa na muini Simba kwenye dakika 45 za kipindi cha pili.
Yeah.
Simba anakuwa anatamani sana kupata matokeo kipindi cha kwanza. Na kama Simba jana wasingekuwa Yanga, kama Yanga wasingekuwa na Diarra, pengine Simba tungekuwa tunaongea story nyingine sasa hivi. Jana Diarra alifanya save nyingi sana za maana na akadhihirisha kwa nini amekuwa ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Mali, taifa kubwa kabisa kimpira.
Of course, yeah. Yeah.
Simba jana alitakiwa win game kuanzia dakika 45 za kwanza, na nadhani ilikuwa ni plani ya Fadlu, lakini Fadlu hakumuelewa Folz alikuwa na plani ipi. Kipindi cha pili Yanga akafungua turbo zake zile, kaona Yanga akajaribu kupress kwenye dakika 15 zile za kwanza, akashambulia, akatengeneza nafasi, kapata bao. Ndo nahisi njia pekee ambayo ilimfanya jana Fadlu kupoteza ni kushindwa kuimaliza game katika dakika 45 za kwanza.
Yeah, kuna tuliyaona ambayo mengine mpaka sasa hivi bado endelea kuwa discussed. Amediscuss kuhusiana na Alassane Kante jana jioni tulikuwa hapa nasema sijui ni kitu gani ambacho kilimfanya coach Fadlu kufanya maamuzi ya kumchezesha Alassane Kante hasa eneo la katikati ambao ni eneo sensitive sana. Eneo la katikati jana pande zote mbili, binafsi mimi sikuona kama kuna creativity yoyote. Yaani sijaona kabisa eneo la katikati kama kuna maajabu yoyote ambayo imefanyika. Ndio maana jana wakati tuko hapa nikwambia, ukiniambia kwamba Alassane Kante kafanya what a performance, naomba uniambie pia Mo Doumbia amefanya nini. Kwamba kuna kitu gani ambacho Mo Doumbia amekifanya exception mpaka
Yaani hao wachezaji wawili wanacheza performance, wanacheza position moja.
no matter wanacheza position mbili tofauti au moja, lakini
Kwa sababu tunapomzungumzia Alassane Kante, kwanza ukiwa defensive midfielder kuna vitu inabidi uvianalyze, lakini pia ukiwa attacking midfielder kuna vitu inabidi uviangalie. Kwa Alassane Kante kwa dakika alizozicheza, kwa sababu unaweza ukasema amefanya vizuri sana kwa sababu ndo ametimiza majukumu yake kutokana na position ambayo alikuwa anacheza.
Okay.
Ni kwa sababu tu labda mtu ulikuwa unaangalia mpira kwa namna gani, lakini mimi kwa upande wangu ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya performance, walikuwa na performance nzuri.
Yeah.
Ukiangalia kwanza alikuwa na uwezo wa kuilinda back four, kwa sababu ukiwa kiungo wa ulinzi katika vitu ambavyo unatakiwa uvifanye, kwanza ni kucover space, lakini pia umbali wako na center back usiwe mkubwa sana, kwa sababu kazi kubwa ya defensive midfielder ni kuhakikisha anazuia timu isishambuliwe kwenye counter attack.
Yeah. Okay.
Endapo kutakuwa kuna mchezaji mmoja katika ma wing back, ma full back, even Kapombe au Nabi Kamara atakuwa amepanda juu, basi ana jukumu la kwenda kucover ile space. Kama beki mmoja wapo kati ya wale wawili anaweza akawa ametoka kwenye eneo lake la asili, wale ma center back, basi defensive midfield inabidi awepo katika ile eneo.
Kwenye mantiki hiyo hapo, alikuwa anafikiria nini wakati anamwanzisha Nabi Kamara kucheza kama the left back, na aliona performance ambayo alifanya? Nadhani hata impact ya Nabi Kamara imekuja kuonekana baada ya Mligo kuingia.
Mimi nafikiri Nabi Kamara ile ndio eneo lake asilia, na miongoni mwa kosa kubwa amelifanya Fadlu, mimi nilivyolitazama, Ni kumbadilisha Nabi Kamara kutoka kwenye position ambayo alikuwa anacheza. Kwa sababu nikizitazama sifa za Nabi Kamara pamoja na Lassana Kante na kile ambacho alikuwa anakifanya Lassana Kante na alichokuja kukifanya Nabi Kamara ni vitu viwili tofauti. Baada ya kuingia kwa Nabi Kamara.